Baba, umepangaje?
Ngawaje hii mambo ya Raila hata mimi nilikuwa sijakubali.
Umetupangiaje?
Utamu ya election ni kushinda Raila. Sasa hii utamu ya hii kura itakuwa ni nini?
You know, I'm told to avoid the politics here, but I don't think I can avoid politics.
I don't want peace. I want problems always. And I love killing. Killing is my hobby. I used to kill. And I want problem anytime, any day, everywhere. Call me.
And I think many of you will not ask.
Ngawaje hii mambo ya Raila hata mimi nilikuwa sijakubali sababu utamu ya election ni kushinda Raila. Sasa hii utamu ya hii kura itakuwa ni nini?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Itamu ya election Raila aseme kimeibiwa. Sasa kama hakuna Raila kusema kimeibiwa, hakuna tear gas ya kutupia Raila, hakuna kwenda kotini tusikie piki piki pongi na tuwashinde bado. Sasa hii mambo ingine itaharibika, lakini Raila pia ni mtoto ya mtu, tukubaliane hiyo AU, lakini juu najua akienda AU atasema ameibiwa kura.
Kende.
Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe tunakuonea 18.
Mimi bwana Mkarabati naomba nikuwe agent yake kwa hiyo kura, kama kuna mahali ndio nimchungie asiibiwe tena, asikuje kulia tena imeibiwa, ilienda ikarudi ikapiga kona ile ingine.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
But I've been with Baba for all my years in politics. Kwa hivyo I can ask him. Ni lazima atuelezee. Na mtoto akitoka kwa mama yake au baba akiacha watoto lazima wapange. Kwa hivyo nataka kukuuliza baba, tupange vizuri.
Okay.
You know ulitupanga in 2002. You must panga us again so that we know how to take this country forward.
Mr. Speaker, nataka kuinform baraza. Didmus Barasa, nimekuona kuwa Bungoma.
Okay.
Unasema ya kwamba Raila Odinga ni mjinga.
Hapana jaribu.
Unataka aende AU. Na ukasema ana makaratasi.
Allah! Allah! Allah!
Wewe Didmus Barasa, nataka nikuaddress kwa hii bunge la mwananchi. Mimi personally kama Nuru Okanga, mwanaume ambaye anajiamini, mwanaume ambaye atajua atakufa siku moja.
Jinga wewe.
Allah!
Kama umenikasirisha tu bure.
Mwanaume ambaye abembelezi wanaume wajinga kama Didmus Barasa. Didmus Barasa, wewe ile certificate uko nayo ni ya mauaji.
Pumbavu wewe, takataka ghasia. Ndio maana ulikuwa unakatwa makende.
Wewe huwezi soma kuliko Raila Amolo Odinga.
Okay.
Didmus Barasa, Didmus Barasa, you are stupid.
Wewe, nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima.
Didmus Barasa, you are idiot. Didmus Barasa, you are useless. Hauwezi kuja kutusi kinara wetu. Unamwambia ni mjinga na ilhali wewe umeua watu Bungoma haujashikwa.
Shame on you.
Chai, chai, there is God oh.
Kuwa na akili timamu, wacha kutumia kuchukua mafi yako yenye unakunia unaweka kwa kichwa.
Wewe, nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Raila Odinga ako na heshima yake, na ukirudia Didmus, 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 Didmus,
Okay.
nitakuchapa mangumi wewe.
I heard it. I heard it somewhere.
Didmus, Didmus,
What are you saying bwana?
Didmus wewe, nakutoa mayai mbili.
Yesu!
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Hapana kuleta ustupid kwa Raila Odinga. Raila Odinga is not your age mate. Raila Odinga is not your age mate. Didmus Barasa, respect Raila Amolo Odinga.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Makende.
Wacha kuleta uchinga, uchinga na ukirindipa na upumbavu. Na nimekuambia na DCI mkate hii munishike juu nimetusi huyo mjinga muuaji matako wewe.
Hakuna ashindwe.
Nilisema Raila Odinga ataishi miaka 210.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Na bado hajafika 100.
Mimi nimemwongezea ingine tena, atakuwa miaka 220.
Usiku wa manane amechukua miaka yake 10. Mimi nimechukua miaka yangu 10. Nuru Okanga amechukua miaka yake 10. Kindiki amechukua miaka yake 10. Hizo ni miaka 40.
Okay.
Tumetoa mimi saa hii niko na 30 years, nimetoa 30 years.
Mimi nimemwongeza 20.
Niko na 40.
Eh? Continue.
Nimemwongeza 20.
Utabaki bure. Niko na 40. Niko na 40. Ugonjwa yoyote, ugonjwa yoyote, yoyote, ugonjwa yoyote yenye inaweza sika Raila Amolo Odinga, Mimi na usiku wa manane mimi ikuje kwetu, ugonjwa yote inaweza sika Raila Amolo Odinga, tuko tayari.
Hata isike usiku wa manane. Ikuje tu kwa usiku wa manane.
Hujui ujinga yako imepita.
Ni nini mnajisumbuanga sana kwa watu?
Tuko tayari, Tuko tayari kubeba ugonjwa inaweza sika Raila Amolo Odinga.
Tuko tayari.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Lakini Raila Amolo Odinga aishi mlele na mlele, amen.
Na milele. Amen.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Agwambo Thiring'inyi.
Sibuor Mang'ang'a.
Kwach.
Wuon Awiti.
Simba.
Sibuor Mang'ang'a.
Agwambo Kidi Kibudi.
Wuon Piny.
Agwambo Ng'ama tho guonyre.
Mano baba.
Ni nini na kuwasha?
Agwambo Mono Gombo Koko.
Jowi.
Agwambo Thuon Gono Pong' Pielo.
Baba.
Agwambo Nyang' Ndimomo. Sibuor.
Mang'ang'a.
Kwach.
Wuon Awiti.
Simba.
Mang'ang'a.
Jowi. Agwambo. Bwana, nyinyi mjui Raila Amolo Odinga. Baba ndio akisema kesho ni maandamano, kesho. Kesho sio kesho. Mimi ni Jaluo.
Sisi hapana wajinga, sisi hapana wajinga. Tunawaheshimu na mtuheshimu, na kila mtu afanye kazi yake. Hii maneno ya kuita titles ya watu makaratasi. Kuna watu wetu wengi sana kule Mau wanalala nje, hawana chakula, na wewe Natembeya ndio ulikuwa unaongoza hiyo.
Allah, Allah, Allah.
Hiyo tunataka tukueleze, hatufurahi, hatufurahi, hatufurahi.
Okay.
Na sisi sio squatter katika taifa la Kenya. Sisi wote ni Wakenya. Sisi wote tuko na haki ya kuishi Kenya. Hakuna tajiri wala maskini. Mnatuleta maneno mingi, mara sijui huyu ni mwizi, mara sijui ile Kiingereza yenye haina maana yoyote. Na mimi huwa ninasema kila siku, wale wanaita watoto wa watu waizi ndio waizi wakubwa
Na nilikuwa nimewawarn.
wa taifa la Kenya. Hatuwezi kukubali. Sisi kama viongozi, mimi sijasimama hapa kwa sababu nimetoka tu kwa street, ni hao wananchi wamesema enda simama hapo.
Leo ni kumoto mazee.
Na mimi niko sure ya kwamba kuna kitu inakuja kuhappen mbaya. Kwa sababu gani? Apostle Ezekiel Na Apostle Ng'ang'a ndio ameshika hii inji kwa mkono.